Chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, kwa Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza. Tuwe pamoja na mada hizi kila siku. Hapa mada nakuletea ni suna thabiti zilizoachwa na kusaulika katika umati wa watu wa dunia hii, suna zilizo thabiti na kuachwa. Tunaanza kuiangalia suna ya kwanza mpaka ya 19. Leo tutakumbushana hapa kadi tunavyoenda suna zilizosaulika kwa walimwengu wengi sana hapa duniani, ambazo ni suna 19 tu leo ndo ninazo hapa mezani. Naweza nikakuletea ukaweza kuangalia suna ya kwanza mpaka ya 19. Tunaweza kuiangazia suna ya kwanza. Tunaambiwa suna ya kwanza, kumuoa mwanamke aliye kuzidi umri. Hii ni suna ya kwanza kabisa. Ndugu mtangazaji, tunaambiwa suna ya kwanza ni kumuoa mwanamke aliyekuzidi umri. Suna ya pili tunaona ni suna kumuoa mjane. Suna ya pili tunaambiwa hapo ni suna kumuoa mjane. Suna ya tatu ni suna kumuoa mwanamke aliyezaa. Hiyo ni suna ya tatu, tunaambiwa ni suna kumuoa mwanamke aliyezaa. Suna ya nne tunaambiwa ni suna kumuoa mwenye mali au elimu ya thanawi. Hiyo ni suna ya nne, tunaambiwa ni suna kumuoa mwenye mali au elimu ya thanawi. Suna ya tano ni suna kumuoa mwanamke aliyetelekezwa. Hiyo ni suna ya tano tunaiona hapo, tunaambiwa ni suna kumuoa mwanamke aliyetelekezwa. Suna ya sita ni suna kwa mwanamke kutaja mahari ndogo zaidi ili asitirike kwa haraka. Ni suna mwanamke kutaja mahari ndogo zaidi ili asitirike kwa haraka. Linapokuja jambo la kuolewa, basi mwanamke na yeye ni suna kutaja mahari ndogo ili jambo hilo liweze kupita kwa heri kabisa, asitirike kwa haraka. Suna ya saba tunasema hapo ni kumsaidia mkeo kazi, na ili jambo lenyewe limeshaachwa sana katika umati huu na kusaulika na kuonekana kama ni ubushoke, lakini ni suna kumsaidia mkeo kazi. Ni suna kumbusu mkeo kila unapotoka na yeye kukubusu kisha kukutamkia salamu. Suna ya nane tunaambiwa ni suna kumbusu mkeo kila unapotoka na yeye kukubusu kisha kukutamkia salamu. Hiyo ni suna ya nane. Suna tunaenda kuiangalia ya tisa ni suna mume kwenda sokoni na kumletea mke mahitaji ya nyumbani, na hii ni suna nyingine imesaulika kwa wanandoa wengi wa kiume. Ni suna mume kwenda sokoni na kumletea mkeo mahitaji ya nyumbani. Tunaambiwa ni suna ya tisa hiyo. Suna ya 10 ni suna kuitolea nyumba yako salamu kila unapoingia, hata kama hakuna mtu, kwa sababu wakati ulitoka uliwaacha malaika. Tunaambiwa suna ya 10 hiyo ni suna kuitolea nyumba yako salamu kila unapoingia, hata kama hakuna mtu, kwa sababu wakati ulitoka uliwaacha malaika mule ndani. Suna ya 11 tunaambiwa ni suna kumuomba dua kabla ya kulala na kuipuliza mikono yako kisha kufanya kama unajifuta uso. Ni suna ya 11 tunaambiwa ni suna kuomba dua kabla ya kulala na kupuliza mikono yako kisha kufanya kama unajifuta uso. Ni suna ya 11. Suna ya 12 ni kucheza na mkeo. Hii ni suna ya 12 na yenyewe kwa wanandoa imesaulika. Suna ya 12 unaambiwa, tunasisitizwa hapo ni kucheza na mkeo. Suna ya 13 unaambiwa ni suna ukiona mkeo anayo maneno makali utoke nje. Pale mnapo kwaruzana kidogo katika nyumba wanandoa, ukiona mkeo ana maneno makali toka nje. Ina yenyewe ni suna ya 13 tunahabarishwa hapa. Suna ya 14 ni suna kumsamehe mkeo kila anapokosea ili aone haya. Suna ya 14 tunaambiwa ni suna kumsamehe mkeo kila anapokosea ili yeye aone haya. Suna ya 15 tunaambiwa hapa ni suna kutembea upande wa kulia katika barabara njiani. Hiyo ni suna ya 15, unaambiwa utembee upande wa kulia barabarani.
Suna ya 16 ni suna kuwasalimia salamu ya peponi hata wale maadui zako. Hiyo ni suna ya 16. Tunaambiwa ni suna kuwasalimia salamu ya peponi hata wale maadui zako. Suna ya 17 tunaambiwa ni suna kupiga mswaki wa mti kabla ya kukutana na mkeo na kabla ya kuswali. Unatakiwa upige kwa kutumia mswaki wa mti. Hiyo yenyewe ni suna ambayo yenyewe tunaikosa sana majumbani kwetu wanandoa. Mtu anasahau kabisa mswaki wa mti, ana mswaki tu ya kidijitali, lakini unaambiwa ni suna uwe na mswaki wa mti na ni kupiga mswaki wa mti kabla ya kukutana na mkeo na kabla ya kuswali, nayo ni suna ni mojawapo imesaulika sana katika umma huu. Suna ya 18 ni suna kula kwa kutumia mkono, kwa sababu hakuna nabii yoyote aliyetumia kijiko. Ukitumia kula kwa mkono unaongeza baraka katika chakula. Pili, unapata afya kwa tatu, unapata choo kwa sababu kwenye mikono vimelea vya bakteria ni salama. Hiyo ni suna ya 18. Unaambiwa ni suna kula kwa kutumia mkono kwa sababu hakuna nabii yeyote aliyetumia kijiko. Ukitumia kula kwa mkono unaongeza baraka katika chakula. Pili, unapata afya na unapata choo kwa sababu kwenye mkono vimelea vya bakteria ni salama. Suna ya 19 tunaambiwa ni kuwahi kuamua wanaopigana au wanaogombana. Tena unatakiwa uwahi haraka kabla ya damu haijatoka kwa moja kwa moja. Wao Mtume anasema damu ni kitu kitukufu. Suna ya 19 ndugu yangu ni suna kuwahi kuamua wanaopigana au wanaogombana. Tena unatakiwa uwahi haraka kabla damu haijatoka moja kwa moja. Mtume anasema damu ni kitu kitukufu. Hiyo ni suna ya 19. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alimuoa Bi Khadija binti Khuwailid. Umri wa mtume ulikuwa mdogo, ila Khadija umri wake ulikuwa ni mkubwa. Ni sunna mojawapo aliyoitekeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah alimuoa Bi Hafsa akiwa mjane na watoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Hafsa kwa ajili ya kuwasitiri wale watoto mayatima. Suna maana yake ni kitendo kilicho thabiti kutoka kwa Rasulullah. Ukifanya unapata malipo na swabu kwa kufuata suna hiyo. Mpenzi mtazamaji, hapa katika kipindi chetu kipendo niko na kuelekeza, tunaletea na kukumbushana kidogo suna za kufanya ambazo nyingi zimesaulika katika umati huu. Umesahau kabisa suna hizi. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, kwa Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na vipindi hivi kila siku. Hapa tulikuwa tunakuletea ni suna zilizosaulika katika umati huu, suna 19 zilizosaulika katika umati huu. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.